Mtazamaji wa Big Bros TV, leo tupo katika ukumbi wa Anatoglo ambapo imefanyika hafla ya kuapisha madiwani wa viti maalum na madiwani wa kuchaguliwa wa jimbo la Ilala. Hapa tupo na diwani wa kata ya Kipunguni, atajitambulisha jina lake, pia tutaendelea na mazungumzo mawili matatu. Karibu mheshimiwa.
Nashukuru sana. Kwa majina yangu naitwa Steven William Moshi, diwani wa kata ya Kipunguni.
Mheshimiwa, cha kwanza hongera kwa ushindi wa kishindo ambao umeupata na mpaka siku ya leo kufikia kuapishwa.
Nashukuru sana.
Wananchi ambao wapo huko katika kata yako wamekaa wanasubiri kwamba mheshimiwa ameapishwa, na pia pale ndipo pojua kwamba zile kero zetu ambazo tulishamwambia atakuja atazitekeleza na zile ahadi ambazo ulishawaahidi utaenda kuzitekeleza. Kwa hiyo unawaambia nini wananchi wa Kipunguni?
Niwaambie wananchi wenzangu wa kata ya Kipunguni wawe na amani. Tayari nimekwisha apishwa, nimeshapewa mamlaka ya kuja kushughulika na kero na changamoto katika kata yetu ya Kipunguni. Kwa hiyo wawe na amani, wawe na imani. Tutaanza kushughulika na kero zetu moja baada ya nyingine. Kikubwa ninachowaomba wananchi wenzangu ni ushirikiano, maana diwani peke yake hawezi kufanya jambo lolote, lakini diwani kwa kushirikiana na wananchi wanaweza kufanya makubwa na kutatua kero kubwa na ndogo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Kipunguni wanipe ushirikiano ili tuende kuijenga Kipunguni mpya.
Wana Kipunguni mpaka wamekuamini, wamekuchagua, ina maana unawajua vizuri na Kipunguni unaifahamu vizuri, pia kero zao pia unazifahamu. Je, ni kero gani ambayo ni inasumbua sana wakati wote na ndio ambayo unasema hii ni ya kwanza kuitatua?
Kero kubwa katika kata yetu ni miundombinu. Miundombinu namaanisha barabara. Na barabara zipo barabara kuu ambazo zinatuunganisha kata kwa kata, ziko barabara ndogo zinazotuunganisha mitaa kwa mitaa, na zipo barabara ndogo za ndani hizi za wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kumekuwa na kero kubwa kwa miaka yote tangu nikiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa Mungu ameniwezesha nimeweza kupanda kuwa diwani. Kwa hiyo kero za wanakipunguni nazijua. Tuna kero kubwa ya miundombinu, tuna kero ya zahanati ya kata, tuna kero ya sekondari ya kata. Kwa hiyo ni waahidi wanakipunguni tutakwenda kushirikiana, nitafuatilia manispaa, nitafuatilia TARURA kote kuhakikisha tunakwenda kuijenga Kipunguni yetu kwa umoja na ushirikiano.
Okay, wana Kipunguni wamekaa wanasubiri kwamba umoja na ushirikiano ambao utaenda kuufanya, na pia maendeleo kwamba yanategemeana na umoja ambao unafanyika baina ya viongozi na wananchi. Je, una wito gani kwa wananchi wako wa Kipunguni kwamba unawaambiaje ili muweze kupata mafanikio kwa haraka au maendeleo kwa haraka katika kata yenu?
Wito wangu mkubwa kabisa kutoka vilindini mwa moyo wangu kwa wanakipunguni ni kuwaomba ushirikiano, umoja. Tukashirikiane, tukapendane, tukazijue kwamba kero za Kipunguni ni za kwetu. Hakuna mtu mwingine atakayetoka nje ya Kipunguni kuja kutatua kero zetu. Kwa hiyo linapofikia swala la kutatua kero, tukawe wamoja, kwa nguvu moja, kwa umoja, kwenda kutatua kero zetu kwanza. Kwa hiyo kauli mbiu yetu, kauli mbiu yangu na kauli mbiu yetu ikawe ni Kipunguni kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo niwaombe sana wana Kipunguni tukaondoke na kauli hii kwamba Kipunguni kwanza, mengine baadaye. Tukashirikiane kwa pamoja, tukaweke nguvu zetu kwa pamoja, tukaweke nguvu zetu kwa pamoja kwenda kuijenga Kipunguni mpya. Naamini Kipunguni mpya inawezekana tukishirikiana, tukiwa wamoja, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo nawaomba wana Kipunguni tukawe wamoja katika kuijenga Kipunguni yetu.
Mtazamaji wa Big Bros TV, kama ulivyomsikia diwani wa kata ya Kipunguni anasema kwamba Kipunguni kwanza. Kwa hiyo wananchi inabidi wampe ushirikiano kiongozi wao ili wapate kupata maendeleo kwa wakati. Asante mheshimiwa na kazi njema.